Naitwa Ostaz Juma na Musoma. Kwa mambo ambayo naona yanaendelea mitandaoni kuhusu serikali ya Tanzania na ya Kenya ama wananchi, mi naomba nizungumze kitu kimoja jamani. Kwa Wakenya najua mmetushinda teknoloji. Kwa haya mambo yanayoendelea IE, ni IE au ni AI? Naomba jamani tafadhali, kwa mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Kenya, kama kumtukana rais wetu, kumzungumzia rais wetu vibaya, mi nawaombeni radhi kwa Wakenya. Najua mmetushinda mambo mengi ya kiteknoloji. Naombeni radhi kwa rais wetu, naomba tafadhali tusiendelee huko, kwa sababu sisi ni majirani na ni marafiki, tumekaa Kenya, tumekuwa wamoja. Kwa hiyo ili jambo la kudhalilisha viongozi, kusema kweli, kwa sisi wa Tanzania hatuna hiyo tabia ya kumtukana rais wetu ama kumzungumza vibaya rais wetu, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ndio rais wetu. Kwa nawaombeni wa Kenya tafadhali, hapa tulipofikia tuseme basi. Na pia kwa upande mwingine, viongozi kama wabunge ambao wanazungumza bungeni Tanzania, kuzungumza moja kwa moja tu si wa Kenya si na nini. Unajua Wakenya huku jamani, huku Wakenya wamedata, kwa sababu Wakenya huku kwao wako free kuzungumza chochote. Kwa hiyo wabunge tuangalie jamani, tusitie ile kupublish kitu jambo likazidi kuwa baya, rais wetu anadhalilishwa kwa sababu nyinyi mnazungumza bungeni. Sio kwamba ukiwa bungeni ndio kila kitu useme waseme, waweza ukaona kama watetea ama wamtetea rais, kumbe ndio unasababisha rais wetu kudhalilishwa. Naombeni wabunge tafadhali, Wakenya sisi tunawajua, Wakenya sisi tumekaa nao, tunawajua vizuri Wakenya. Kenya huku anaweza akatukanwa rais wao akafanywa chochote kile na hakuna chenye atafanywa. Je, itakuwa sisi kama Kenya, Wakenya wenyewe, Wakenya wananchi kwao imeshindikana, sisi wa Tanzania tutaweza kuadabisha Wakenya kweli? Tutaweza kuambia Wakenya katusikiliza? Naombeni jamani, bungeni huko Tanzania tuangalie wakati mwafaka jamani. Narudi kusema mimi si msemaji wa serikali na si kwamba nimetumwa na serikali. Nasema mimi kama mimi Mtanzania mzalendo Mwafrika wa East Africa, naombeni jamani wa Kenya, si ni majirani, naombeni tafadhali, rais wetu tumheshimu. Hatuko tayari kuendelea kuona rais wetu akidhalilishwa ama akitukanwa ama akiambiwa maneno mabaya. Kama mnahisi kuna lolote limefanyika ni baya, tuombeni radhi tafadhali. Tunaomba radhi. Haya mambo yaishie hapa jamani, tusiendelee kumtukana rais wetu, na kama tunavyomheshimu rais wenu, Rais Ruto tunamheshimu, tunampenda, basi pia hivyo hivyo rais wetu basi mumheshimu, msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya. Please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali.